Na ukosefu wa hamasa miongoni mwa wafugaji umeathiri ukumbatiaji wa bima ya mifugo iliyozinduliwa miaka 7 iliyopita, huku kiangazi kikishuhudiwa humu nchini mara kwa mara. Wafugaji wamehimizwa kuwachukulia mifugo wao bima hiyo ili kuepukana na hasara inayojiri.
Je, wajua kwamba unaweza kuwawekea bima mbuzi, ng'ombe, kondoo au ngamia wako kwa gharama nafuu ya shilingi 264 kwa mwaka? Wakati ukame unapokumba taifa hili, mifugo sawa na wanadamu huathirika kutokana na uhaba wa maji na lishe. Hii inawaacha wafugaji bila mbinu nyingine ya kujikinga kutokana na hasara ila kuwauza mifugo au kwa bei hafifu ya hata shilingi 500.
Ng'ombe hii kuleta inakuwa unaleta tu kama ngozi umeleta kichinjio, ajili hiyo ngozi mwenyewe haina faida, inauza shilingi 20 kwa kilo.
Saa hii ng'ombe ikiletwa ni kama inatupwa tu, manake huko ikiwasea huko kwa ng'ombe zingine inaletea mashida. Kwa hivyo watu wanaleta tu hapa kwa slaughter ndio atupe tu, ni kama ngozi tu unatupa, kwa sababu bei yake inakuta ng'ombe imeweka 1,000, 1,500.
Hata ingawa kampuni mbalimbali za bima zilizindua aina mbalimbali ya bima za mifugo miaka 7 iliyopita, ukosefu wa hamasa na itikadi za kijamii zimeathiri ari ya wafugaji ya kuchukua bima hizo.
Creating awareness, demystifying this product. What does it do? When you look at the country as a whole, in terms of penetration, whatever product it is, you will find across the sector, penetration in Kenya tends to be quite low for a number of reasons. So then when you look at a community that is in an area or that may be considered to be fairly remote, you may find that the penetration is even lower. So you first have to deal with that.
Kampuni ya bima ya Takaful, ambayo ni mojawapo ya zile zinazotoa huduma ya bima kwa mifugo, inasema kuwawekea mifugo bima ndiyo njia mwafaka ya kukabiliana na athari za ukame katika maeneo kame.
There is an opportunity to be more proactive, which is our call out really, both to the central government but also to the county governments, to be more proactive by supporting them way before, because these covers are bought, are participated in before there is a drought. That is how to be proactive. But if you're waiting until the drought has happened, then that becomes cash transfer. It becomes very expensive. It becomes, maybe you have so many other pressing demands at the same time. The question now is not if there will be a drought. It has almost come to a situation where the conversation now is how bad will it be?
Kwa sasa sekta ya ufugaji huchangia asilimia 13 uchumi wa taifa, huku wengi wa wafugaji wakiishi katika maeneo kame.